Kwa hiyo nyumba, babe.
Yani hakuna kutoka kwa nyumba yake kama sijampatia pesa yako.
Babe, toka kwa hiyo nyumba, usielezee mtu.
Nikamuuliza ni pesa gani?
Babe, toka kwa hiyo nyumba, toka.
Akaniambia, nikamuuliza hakunijibu, nikarudi tena nikamuuliza kama bwana yangu ako na pesa yako, si mimi niko na pesa yako.
Babe, toka kwa hiyo nyumba, wacha kuelezea mtu, toka kwa hiyo nyumba. Toka kwa hiyo nyumba. Hakuna kitu unaelezea mtu. Okay guys. Munaona vitu yenye wanafanyia sister yake. Huyo ni sister yake wa damu. Na hizo ndio vitu yenye anamfanyia. Na sasa wamemshika, wanamchukua wapi? Amefanyia nini Kiki? Kiki anataka kuua sister yake. Already ashamuulia mtoto kwa tumbo. Akamwekea sumu, akamuulia mtoto kwa tumbo, anafikiri hiyo mambo atuchui hapa. Sasa amemchukua Mombasa, anamuuza kama yeye ni njugu. Amekataa, hataki kuuzwa, anataka kurudi kwa ndoa yake. Ndio shida sasa. Eh? Ndio shida sasa, ndio anakuja kumfanyia hivi. Niliwaambia vizuri, nikamwambia huyo mtu mwenye mnatetea hapa Kiki ni muachi. Aliua mamake, anataka kuua sister yake, sasa anataka kuniua mimi. Eh? Niliwaambia vizuri hapa, mkakuja mkatetea, mkasema mimi ndio mbaya. Alidanganya sister yake akamtoa Kisii vizuri, akamtoa mahali nilikuwa nimemweka vizuri. Amekuja hapa amewadanganya, sijui nitamshuka nywele, nitamfanya nini. Hakuna kitu hata kitu moja amemfanyia. Kazi ni kumwamsha usiku wa manane, tuende swimming, tufungue live, tufanye hivi. Eh? Sasa anasema tunamuodoa, hataki, amemfukuza usiku. Nimemwambia usitoke hapo usiku, ngojea mchana ifike utoke hapo. All of a sudden hiyo imekuwa shida tena. Hmm? Sasa hivi wamemfanyia, sijui wamemfanyia nini? If anything happens to my wife, if anything happens to my wife, I'll come for you, Kiki. I swear to God, if that's the last thing I will do, you and your husband, wewe na huyo gavana wako wa Tana River, huyo Godana, I'll come for you. I swear to God, to the living God. Wewe na huyo gavana wako Godana, I'll come for you. Mmeua watu wengi, lakini you can never kill my wife. You will never kill my wife. Never kill my wife. That will never happen. Hmm? If you think wewe ndio mwanamke, eh? You will never kill my wife. Hmm? You will never. You will never kill my wife. Do everything that you have to do. Mchukue mahali unamchukua, but namkuchia. Ni sawa. Kwa sababu yeye ndio governor. Unafikiria sisi hatuna connection? Hmm? Mtoto mdogo, somebody is 19 years old, you are younger sister. Kwa sababu amesema anarudi kwa babake na kuhusu nini? Unampigia juu ya nini? If you do anything to my wife Kiki, the whole world is watching. Uliua mamake, amevumilia hiyo maisha yake, ukamuulia mtoto wake, amevumilia hiyo maisha yote. Eh? You have taken already two most important people from her. Umeua, unatoa watu sacrifice kama uchari, hauna mbele wala nyuma, you don't care about anything. Unaua watu kuua watu. Hmm? Sasa tunyamanze. Hmm? Tunyamanze tu. Do something to my wife, then you will know what I'm made of. Hmm? Unafikiria wewe ndio bibi ya governor? Sasa sisi hatutaiongea kwa hii dunia. Hmm? Wewe ndio bibi ya governor, hatutaiongea kwa hii dunia. I promise you, do anything to my wife, Kiki. Hmm? Do anything to my wife, Kiki, if you think you are ni mwanamke na wewe na huyo gavana wako Godana, do something to my wife, then you will know. This world will stand up. I swear to God, do anything to my wife, Kiki. Fanyia bibi yangu kitu yeyote. Umejaribu kumuuza na niko na recording zote penye umemwaletea wanaume. Huyo bwanaka anamletea masenators nini huko kwa hiyo nyumba. I have all the recordings. Niko na recordings zote ukimwambia atoe mimba wakati alikataa mimba ukamwekea sumu ya kutoa mimba akatoa mimba ikatoka. I have all the recordings. I have all the recordings. I know everything. You think I'm stupid. You are here trying to kill my wife. For what? Amekufanyia nini? Bibi yangu amekufanyia nini? She just want to go home to her dad. What some people are so evil for no good reason. Kwa sababu mko na pesa mnafikiria mnaweza tishia watu huko. Huh? You will never kill my wife, Kiki. You will never kill my wife. I swear to God. If it's the last thing I would do in this world, you will never kill my wife. Uliua mamake, anavumilia. Kwa mtoto wake anavumilia. Sasa unataka umfanye malaya wako, umuuze penye wewe unafanya mambo yako. Hmm? Hmm? Mumemchukua sijui wapi, mmemfanyia nini? Hmm? Amekataa. You are here. You are here saying you are a big sister. Kazi yenye ulikuwa unataka kutoka kwake is fame. Unataka kuja hapo umuingisha, unamwamsha usiku katikati, unamuingisha kwa machi na dera. Unamuingisha ndani ya machi na dera usiku wa katikati ndio uonekane upatane na followers. Hmm? Unamtaka kumcontrol kama remote. Sasa amekataa, sasa umemgeukia yeye.
You will never kill my wife, Kiki. Do whatever you want to do, but I'll come for my wife. And I will come with my wife with all forces. You will never kill my wife. Do whatever you want to do to her. It's okay. I'll come to my wife. I'll come for my wife, Kiki. I'll come for my wife. Do whatever you want to do to her. Everybody amekuwatch hapa. 30,000 people have watched you here. Yeah. Tumekuwatch.